Namba 2, watu wengi wanaingia katika mazingira ya kukata tamaa kwa sababu hawataki tabu. Hawataki tabu, hawataki masumbufu. Wanatakiwa wakae kwenye amani siku zote, wakae kwenye usalama siku zote. Siku zote wanataka wawe salama. Sasa kupambana na hiyo hali ya kutaka kuwa salama, akae mahali ambapo ni comfortable, anataka awepo kwenye comfort zone. Inafika hatua inamsababisha kukata tamaa. Lakini namba 3, kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Tunajua ya kwamba tunda moja la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Mtoto wa Mungu ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, si hatutarajii uvunjike moyo na kukata tamaa. Tunafika hatua, ufike hatua useme liwalo na liwe, ninasimama katika hili bila kujali mazingira yalikuwepo. Unapita na unatoka mbele ya safari ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Uvumilivu, vumilia. Hey, haleluya. Mara nyingi nimekuwa nikikutana na mazingira fulani fulani maishani mwangu, haleluya. Lakini mara nyingi nina kanuni hii, haijalishi ugonjwa gani umekupata, si swala la kukimbilia haraka hospitali, hapana. Narudia hili mara nyingi likusaidie mwanangu. Ugonjwa wowote umekupata, haijalishi ni saa ngapi, chukua muda kwanza, piga maombi kwanza, mwite Mungu kwanza. Haleluya. Sio unakimbilia tu. Yaani ukiwa unaburuzwa na hofu utafanya vituko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine unapopata magonjwa au mashambulizi, huwezi ukajua kwamba huo ni ugonjwa wa kisayansi, kibiolojia, au ni ugonjwa umeshambuliwa na jamaa adui. Sasa ukikimbilia kwenda hospitali, unaweza ukazua mambo mengine yasiyokuwa na sababu. Kaa vizuri kwenye maombi kwanza, piga maombi ya nguvu kisawasawa mpaka adui astuke, na kama ndio yeye inabidi aachilie. Asante mwanangu, huyu mwanangu amenielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameamua kumtia moyo askofu. Sema askofu, ngoja nikutie moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunakuwa wavumilivu. Vumilia. Shida nini? Unajua baba askofu, ninaweza nikafa. Hii hali mbaya sana. Kwa nini uwaze kufa? Kwa nini uwaze kufa? Yaani kwa nini mawazo yako yakimbilie kwenye kufa? Kwa nini usiwaze kupona? Si ila tu hiyo shetani anakuhubiria ili kusudi ufanye nini? Ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa taarifa yako, muda wa Mungu ukifika kuondoka, utaondoka tu. Hata ung'ang'anie kitanda utaondoka tu. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, mtoto wa Mungu uliye ndani ya Kristo. Simama kwa ujasiri. Haleluya. Piga maombi ya nguvu. Kama ni masaa mawili, masaa mawili, masaa matatu, masaa matatu, masaa manne, masaa nne. Alafu ukimaliza, kama hali bado haijakaa sawa, mwambie Mungu, ikifika saa fulani na kwenda hospitali kwa sababu umeniruhusu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Yaani usikurupuke tu unaenda tu hospitali. Unapiga maombi yako kama ni masaa matatu, masaa manne, masaa matano, masaa sita. Ukimaliza kama hali bado iko vile vile, sasa mwambie Mungu, haleluya, mwambie ikifika saa 9 kama hii hali bado, najua umeniruhusu niende hospitali. Sasa kama hajakuruhusu lazima upone kabla saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wako siku zote anataka kujitukuza, lazima aonekane. Haleluya. Kwa hiyo utajikuta tu kwa ghafla uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile unaweza ukasikia huku ndani kuna sauti inagoma na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukafikiri pepo, hapana. Ni Mungu anasema na wewe na kukuongoza ili upate ushindi wako kwa njia inayokubalika kwa Bwana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Namba 4, kutokujiamini. Kutokujiamini upelekea watu kukata tamaa. Kutokujiamini.
Ukiwa mtoto wa Mungu lazima ufike hatua ujiamini. Uko ndani ya Yesu. Na mara nyingi kitu kikubwa kinachowapelekea watu wa Mungu wasijiamini ni dhambi. Sasa ni vizuri ukiingia kwenye changamoto, fanya toba yako vizuri ili uweke mazingira sawa, ili ujenge confidence ndani yako. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, kusikiliza ushauri wa wengine. Kusikiliza ushauri wa wengine. Mtoto wa Mungu ni vizuri siku zote za maisha yako kuanzia leo ujue ya kwamba kuna baadhi ya watu wengine hutakiwi kupata ushauri kwao. Yaani awe mzima, awe mzee, awe ana ndevu, awe ana mvi, kuna wengine hupaswi kupokea ushauri kwao kwa sababu wewe kiroho uko vizuri kuliko yeye. Mtu unayekwenda kumwomba ushauri lazima umpime kwenye viwango vyako. Wengine utakwenda kuomba ushauri kwao, watakushauri mambo yasiyofaa yatakayokupelekea wewe kukata tamaa na kumwacha Mungu wako aliye hai. Lazima ufike hatua ujue kwamba kuna watu wa kuomba ushauri na kuna watu ambao wanahitaji kukuomba wewe ushauri, lakini sio wewe ushauri kupata kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6 ya mwisho, kwa nini watu wanakata tamaa? Ni kukosa hamasa ya kazi. Kukosa hamasa ya kazi. Kukosa hamasa ya kazi. Anafika hatua shughuli anayoifanya inafika hatua inamchosha, inamboa, hamasa inakuwa haipo. Matokeo yake anafika hatua bora aache, bora aache, kata tamaa. Wako waimbaji wengi walikuwa wanaimba, sasa hivi wamekata tamaa. Haleluya. Wako watu walikuwa wanamtumikia Mungu sana kwenye maombi, sasa hivi wamekata tamaa. Wako watu ambao walikuwa wanatoa sana, sasa hivi wamekata tamaa. Haleluya. Lakini nataka niseme hivi, kukata tamaa ni kushindwa. Kukata tamaa ni kushindwa, na kushindwa ni dhambi. Narudia tena, kukata tamaa ni kushindwa. Yaani siku zote ukikata tamaa kwenye eneo fulani, jua ya kwamba umeshindwa kwenye hilo eneo, umefeli kwenye hilo eneo. Na kwa taarifa yako unatakiwa kuelewa, kushindwa mara moja kutakupelekea kushindwa mara ya pili, na kutakupelekea kushindwa mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano. Na ukishatengeneza mazingira ya kushindwa, kurudi tena kwenye ushindi shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ujitambue na kushikilia ushindi wako, haijalishi mazingira yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasara za kukata tamaa. Hasara za kukata tamaa. Namba 1, hasara ya kukata tamaa au matokeo mabaya ya kukata tamaa. Namba 1, kuondoa furaha ndani ya mtu. Kuondoa furaha ndani ya mtu. Sikiliza, siku zote unapovunjika moyo, unapokata tamaa, ujue ya kwamba unaacha kulitimiza lengo ambalo ulikuwa nalo. Unapokata tamaa, lazima ujue ya kwamba kuna lengo ambalo ulikuwa ulitimize, sasa umeshindwa kulitimiza. Na hilo lengo, kwa sababu umeshindwa kulitimiza, litakupelekea kwenye hali ya kukosa furaha katika hiyo, kwa sababu umefeli. Kwa hiyo siku zote kukata tamaa ni kitu ambacho watoto wa Mungu tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba hakichukui nafasi kwenye maisha yetu. Watu wengi wako watatu, wanne, watano hawana furaha kwa sababu malengo yao yameshindwa kutimia. Kuna binti mmoja alikuwepo hapa kanisani, kakaa hapa miaka miaka, Sina uhakika wa miaka mingapi. Lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni kuolewa. Kwa hiyo anakutana na mazingira, mazingira yanagoma. Anakutana na mazingira, mazingira yanagoma. Anakutana na mazingira, mazingira yanagoma. Siku moja akaja, anambia, baba askofu, mimi nimechoka na siwezi tena, naondoka. Mimi nifikiri utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaondoka kweli. Mpaka leo hayupo. Shida nini? Lengo alikotimia. Kaja hapo na mkakati wake wa kutaka kuolewa. Mchumba wa kwanza mambo yameharibika. Mchumba wa pili mambo yameharibika. Mchumba wa tatu mambo yameharibika. Hey, inakuwaje tena? Akavunjika moyo. Ndio maana mimi nawaambiaga vijana, huna sababu ya kutongoza. Maana kumfuata binti, umeona maono, unamfuata binti, unajua Bwana amenionyesha wewe ndio mke wangu, wewe ndio mama. Huko ni kutongoza. Utakapomkuta binti ambaye amechuchumilia kuolewa kwa miaka 6 hajaolewa, unapompelekea ajenda kwamba Mungu amenionyesha wewe ndio mke wangu, hana mpango na muda wa kuomba kwenye hilo. Atakachokwambia, hey, jana kajibu maombi. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaja siku sasa. Haleluya. Maana si unajua walokole tena. Haleluya. Wafanye wanavyofanya, lakini mwisho wao wote hawezi wakaacha maombi. Hapo ndio ninapowapendea walokole. Kwa hiyo kaenda kashatongoza, wanaendelea tayari na mambo yao, wanataka kwenda kuoana. Sasa tuliombee basi ni jambo, tuliombee sasa. Wanaomba. Sasa Mungu hadhihakiwi. Mnapoomba Mungu anajidhihirisha kikweli kweli kwamba huo mahusiano hayo mimi nimeyakataa. Kwa hiyo uchumba ule unavunjika, matangazo yameshafanyika, kanisa zima wana habari kwamba fulani na fulani wanataka kuoana. Aibu kibao. Uwezo wa kustahimili hiyo aibu huna. Ndio maana tunasema ya kwamba ukipata maono, beba taratibu, kimya kimya maono yako. Nenda kwa mchungaji wako. Baba mchungaji, nimepata maono. Haijalishi wewe ni binti, haijalishi ni mvulana, wote mna ruhusa, wote mna haki sawa ya kupata maono. Nenda ofisini, mmalizane na mchungaji taratibu, kimya kimya vizuri, ili mambo ya kibuma yabumie huko ofisini. Hakuna mtu huku mwingine anajua. Kimya, maisha yanaendelea na unapata ujasiri wa kuendelea mbele. Hakuna kosa baya kama kuingia kwenye wrong choice katika ndoa. Biblia inasema, Mungu anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana na, nitakufanyia. Sio wewe utafute, wewe uchague. Mungu ndiye anakupa. Sasa kosa baya ni pale mtu anapokwenda anamwangalia mtu kwa sura, anaangalia mkanda nje, anasema huyu ndio wa kwangu, huyu ndio wa kwangu. Sasa mnakapooana tu, vumbi linaanza. Sasa hilo vumbi linapoanza, iko gharama kwenye kujustify hayo mahusiano, ili huyo awe mkeo kwa kweli kweli na huyo awe mume wako kweli kweli. Hilo vumbi la kujustify, yani kumfanya Mungu akubali kwamba nyie ni mke na mume, atie kile ti. Hilo zoezi hilo ndio linawashinda watu, na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo. Hawana uwezo wa kubeba hiyo gharama ya kumpendeza Mungu, ya kumfanya huyo Mungu amkubali kwamba ndio mkeo, kwamba ndio mmeo. Kwa hiyo baba askofu, aendelea naye tu, si mmeo. Mimi sina neno, ila nakusaidia kwamba kama umeingia mahali ambapo sipo, lazima ujue zoezi lake ni gumu, changamoto yake ni kubwa, inatakiwa uwe na ujasiri wa kusimama hapo, vinginevyo utakata tamaa na ndoa haitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema matokeo, haleluya, mabaya. Matokeo mabaya ya kukata tamaa, moja ni kuondoa furaha.
Lakini namba 2 ni majuto. Regret, majuto. Majuto yatachukua nafasi kwenye maisha yako. Namba 2, kutokufanikiwa. Kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Kama utakuwa ni mtu wa kukata tamaa mara kwa mara, ina maana ya kwamba malengo yako yatakuwa hayafikiwi, na kama malengo yako yatakuwa hayafikiwi, hutokuwa ni mtu wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Namba 4, roho chafu ya kushindwa. Roho chafu ya kushindwa itachukua nafasi kwenye maisha yako, na ikishaichukua nafasi ya roho ya kushindwa, maisha yako yatakuwa ni ya kufeli kila wakati. Kila wakati utakuwa unashindwa, kila wakati hivyo, upenyo unakuwa haupo. Haleluya. Namba 5, heshima yako itaporomoka. Heshima yako itaporomoka. Heshima yako itaporomoka. Namba 6, mwisho, utapoteza kujiamini. Utapoteza kujiamini. Hayo ndio matokeo mabaya ya kukata tamaa. Nini ninachotaka kusema? Mungu alimfuatilia sana mtumishi wa Mungu Eliya. Baada ya kupata msukosuko wake na Jezebeli, Eliya akakimbia. Baada ya kukimbia na muogopa Jezebeli, akaona kwamba hapana, hali imekuwa tete, ikabidi aanguke chini aseme hapa hapa ndio mwisho wangu. Baba, sasa chukua roho yangu, maana ya mambo yamenishinda, siwezi tena. Mungu akamuona, akatuma malaika wake. Akaenda malaika akamstua Eliya, akamwambia amka bwana, piga msosi hapa, mkate huu kunywa na maji haya. Akainuka akanywa maji, akala mkate, akalala tena. Mara ya pili Mungu akamtuma tena malaika, akaenda akamwamsha, akamwambia kula mkate, kunywa maziwa, safari bado ndefu. Anainuka Eliya, anatembea mwendo mpaka kwenye ile inayoitwa mlima wa Mungu. Nini ninachotaka kuzungumza ni kwamba kusudi la Mungu aliloliweka ndani ya maisha yako lazima litimie kama vile alivyokusudia. Mungu yuko pamoja na wewe, atatembea na wewe. Acha uoga, acha hofu, simama, achana na mambo ya kukata tamaa. Eliya akafikiri kwamba story imeishia hapo, lakini Mungu alikuwa anajua kwamba mambo bado yanaendelea. Akatokea, akamtia nguvu, akamwanzisha, akamwambia tuendelee na safari. Eliya akaendelea na utumishi mbele za Mungu. Na naongea na wewe pia, achana na kukata tamaa, maisha bado yanaendelea. Iko neema mbele yako, Mungu yuko kwa ajili yako, maisha hayajaisha bado, ndio kwanza yanaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kukata tamaa. Kama unafanya biashara yako, endelea na biashara yako. Haleluya. Piga biashara tena kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unalima, lima kwa bidii. Watu wamevunjika moyo, hivi mimi nitasafiri vipi? Maana mazingira sio mazuri. Maana nasikia mpaka mkoani makorona yapo. Makorona yapo na maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua, fanya kazi, ishi, usije ukapata hasara kesho. Geukie jirani yako mwambie sio mambo ya kudumu haya. Na tena yale yameshaanza kuondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie ameshaanza kuondoka. Sijui kama anayo taarifa huyo. Mwambie mpendo, una taarifa kwamba mambo yanaondoka hayo? Makorona yanaondoka, unayo taarifa? Mgeukie jirani yako mwambie unayo taarifa? Sasa unakaa, unakata tamaa, unavunjika moyo, kesho utatutia aibu hapa. Simama kwa ujasiri, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tusimame.
Nakwenda kuomba kwa ajili yako. Unajua wakati mwingine kukata tamaa ni roho, ni roho kabisa kamili, pepo.